Shikamoo. Hivi Ticha Mbunga, kweli unashinda hata kuniheshimu mimi mwalimu mwenzio? Bado unaendelea kuking'ang'ania hiki kimwanafunzi?
Madam Melina, una uhakika gani na hilo unalozungumza?
Mbona kila kitu kinajionyesha? Kila kitu kinajionyesha. Angalia mimi na wewe wote tuna vyeo vimoja. Wewe mwalimu na mimi mwalimu. Si tunaweza tu tukafanya mambo yetu kama sisi ni watu ambao tunaweza kufanya vitu kwa uhuru. Na unajua kiasi gani nakupenda. Ticha Mbunga, basi heshimu hata nafasi niliyokuwa nayo.
Nisikilize. Unajua wewe ni mzuri. Wewe ni mzuri sana. Una macho mazuri. Una mdomo lips nzuri. Bodi yako nzuri. Lakini sidhani kama tunaweza tukaendana mimi na wewe. Kwa sababu wewe huvai sketi ya shule na huwezi kuendana na mimi.
Madam, yani wanafunzi wamekuwa pasua vichwa. Yani nikikaa nikifikiria hata siwamalizi.
Mwalimu Melina, wanafunzi wote wako hivyo. Kila shule utakayoenda, kila mwalimu analia. Hakuna mwanafunzi ambaye ni mstaarabu kusema na tabia njema. Ila wewe mwalimu ndio utakayemfundisha mtoto tabia njema.
Hii shule yetu imezidi. Yani imezidi. Wanafunzi wajeuri, ukipishana nao unafikiri kama mtu na mke mwenzie. Yaani wanafunzi wamekuwa hatari.
Shule zote ziko hivyo hivyo,
Ah, hii kiboko.
kwa sababu kila mwanafunzi anatoka nyumba tofauti tofauti na kila mzazi ana malezi yake. Kwa hiyo mwanafunzi anapokuja kwako, unatakiwa mfundishe malezi mazuri na awe mwelewa vizuri shuleni.
Kazi tunayo.
Ndio kazi yetu. Ndio kazi yetu na ndio wajibu wetu. Je?
Kwa mwenendo huu wanaoenda nao, itafika hatua sasa mwalimu akimuona mwanafunzi anamchukulia kama adui yake.
Hapana. Haipaswi kuwa hivyo. Haipaswi kabisa. Hawa bado ni watoto.
Sasa watoto kwa mwenendo tunaoenda nao kama mimi, yani wengine wananichukulia ni kama lika zao tu.
Hapana. Jaribu kukaa nao chini, ukawafundisha vizuri, ukawaelekeza vizuri, wanakuelewa.
Mimi sijaona. Labda wewe ukae nao chini uwaelekeze, pengine watakuelewa.
Kaa vizuri na wanafunzi, watakuwa vizuri tu. Jitahidi. Ndio ndugu yangu,
Vichwa vinapasuka kwa kweli.
ndio kazi hizo. Hizi ndio kazi zetu.
Basi mapambano yanazidi.
Tupambane.
Kama ndio hivyo basi hatari. Ah, baadaye.
Haya, kazi njema ndugu yangu.
Msikubali vishawishi. Amka binti, soma kwanza. Unaweza kuwa daktari. Amka binti, soma kwanza.
Hivi ulisema ni wakae na nini?
Nisikilize nikwambie. Yaani hapa kuna mambo mengi sana unabidi uwe makini nayo, lakini zingatia mambo hayo mawili. Cha kwanza, humu shuleni kuna wachawi. Yaani uchawi unasifika sana hii shule. Sawa. Ila hata hilo la kuzingatia kubwa ili uendelee kusoma vizuri katika hii shule.
Zingatia sana, kuna mtu anaitwa Ticha Mbunga
Chambunga.
au Mwalimu Mbunga. Yupo hivi mnene mnene fulani hivi. Yule mwalimu anasadikika amekula wanafunzi wote wa kike humu ndani. Na isitoshe hata walimu wenzie wanamshobokea sana. Jihadhari naye. Unaweza ukaingia katika ugomvi na wanafunzi wenzio au ukakatisha masomo yako.
Nimekumbuka. Na ndo maana jana kaniambia sijui njoo ofisini na kuhitaji sijui tuje sijui. Mimi nikasema huyu mwalimu kwa nini peke yangu wakati mimi ni mgeni humu ndani?
Ndio vitabia vyake vile, ndio hivyo hivyo. Ni kazi yake kuwafuata watoto wa kike, na masomo ya ziada, si na mambo ya jioni. Ni tabia yake. Ukiingia kwenye mkenge umeliwa.
Sasa hapa mimi hapa kanikosa. Kusema kweli mimi kanikosa. Mimi kanikosa. Mimi hawezi kuni ai.
Ongea tu mdomo mdomo. Oh, mimi kanikosa.
Sio mdomo mdomo.
Mimi kanikosa.
Alichache, nimekuitia jambo moja. Kabla ya saa 8 waambie wanafunzi wote wakusanye daftari la somo la jiografia nizikuta ofisini.
Sawa, Madam Sophie.
Alichacha, waambie wenzio darasa hapo wanapiga sana makelele.
Naam, Madam Helena.
La sivyo wote nitawaiteni hapa, mtachimba visiki vyote hapa mpaka pawe pasafi. Kawafikishie ujumbe huko.
Sawa, Madam Helena.
Madamu Elena, hivi unajua kinachoendelea hapa shuleni?
Be. Kuna nini? Mimi sijui chochote, kuna nini?
Hujui chochote kuhusu mwalimu mwenzetu, Mwalimu Mbunga?
Sijui. Mwalimu Mbunga
Ndiyo.
kafanyeje?
Hujajua chochote hapa shuleni kinachoendelea?
Sijui chochote mimi.
Kama hujui basi
Wewe niambie kuna nini? Mimi najua Mwalimu Mbunga ni mwalimu mzuri ambaye anajitolea jioni masomo ya ziada, anawafundisha watoto wetu vizuri, wanafunzi wa hapa, ili kusudi wanafunzi wote wafanye mtihani wafaulu vizuri, na ninamwamini Mbunga kushinda maelezo, na anafanya vizuri.
ni sahihi.
Mimi namwamini 100%.
Ni sahihi, lakini chunguza vizuri utapata jibu. Sawa?
Sawa, Madam Sophie, nikutakie kazi njema.
Nawe pia ndugu yangu.
Haya, sawa.